Una wake wangapi?
Na mke mmoja.
Na umeoa kabisa?
Nimeoa kabisa, pete ndoa hii hapa.
Oh,
Yes, nimeoa na watoto wawili.
no, hongera sana.
Asante sana.
Mke wako umemuoa ni Muislamu au ni Mkristo?
Ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Kwa ni ile till death do us part, eh?
Yeah.
Mpaka kifo kitakapotutenganisha.
Mpaka kifo kabisa.
Ulikutana naye mwaka gani?
2019.
2019.
2019 hapa, 18 mwishoni hapa ya.
Mm. Kwa nini uliamua kumuoa?
Nikutana. Kwa sababu yani nilianza kuwa na mahusiano naye nilikuwa nothing. Yeah, mimi nikuelezea kisa ambacho mwenyewe utashangaa.
Mm. Mm.
Mimi wife nishafanya naye kwenye kampuni moja hivi ya mabati.
Okay.
Mimi nilikuwa kama manpower.
Okay.
Alafu mke wangu ndo supervisor.
Ah.
Si unaelewa eh? Kwa mimi nalipwa shilingi 1000 kwa siku.
Mhm. Mm.
Mke wangu analipwa 500,000 kwa mwezi.
Mm.
Kwa hiyo nabeba mabati na nini na nini, lakini alinipenda. Kwa hiyo nikaona sasa huyu mbona huyu ana cheo fulani alafu mimi manpower.
Mm.
Nikaona kama huyu ameweza kunipenda mimi basi hata kwenye mambo mengine anaweza kunivumilia.
Mm.
Basi tutukana mahusiano.
Mambo mengine yapi ambayo unahisi angeweza kukuvumilia?
Mambo ya pesa.
Mm.
Pesa kwa sababu kuna muda hela inakata. Kwa hiyo hela ikikata anakuwa ni mtu ambaye kunitia moyo sana.
Mm.
Utapata. Nilifanya kazi na MC mmoja hivi na shughuli tu.
Mm. Mm.
Miaka hiyo MC alikuwa ananipa zile yale maneno ya kukejeli zile kwamba ukitaka uone ukubwa wangu toka. Kwa mimi nilikuwa na ile uoga.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kunitia wewe unaweza kufanya vitu vingine bila kumtegemea huyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananitia sana moyo.
Mm.
Kwa hata siku sababu ninakuoa. Na kitu kingine cha kusema ni muoe, ni sema uamuzi wa kumuoa aliposhika ujauzito.
Mm. Ah.
Yeah.
Ulimpa ujauzito kabla ya ndoa?
Kabla ya ndoa mtoto wa kwanza.
Mm.
Mtoto wa kwanza ujauzito pale, na ili tukio ndo nikaona huyu kweli nastahili mimi nimuoe. Hiyo ndio ilimpa credit nyingine.
Mm. Damn.
Naweza akazungumza?
Yep.
Nashukuru sana.
Mhm.
Wakati aliposhika ujauzito mke wangu, ile mimba ilikuwa inatishia kutoka.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda hospitalini.
Mm.
Hospitalini daktari akasema bwana, hii ujauzito unatishia kutoka, ibidi asifanye kazi yote ngumu, hata usikutane kwenye tendo.
Mm.
Umeona eh? Hapo ukiangalia mimba miezi mitatu. Diva, nilivumilia kuanzia mimba miezi mitatu mpaka miezi 9, nikaa miezi 6 bila kushiriki.
Bila kushiriki tena. Se.
Si unaelewa? Siku najifungua.
Mm.
Siku najifungua.
Nilikuwa najikaza nisicheke.
Daktari akaniambia, miezi 6 hapo nimetusua.
Eh, eh.
Na ni very serious, nikaa miezi 6 bila kukutana na tendo na mke wangu.
Mm.
Siku najifungua, daktari ananiambia nataka ukae miezi 6 mingine kwa sababu amejifungua kwa operation mkeo.
Ha? Mwaka hiyo.
Nikasema sasa hapo mke wangu sasa daktari atamsamehe. Miezi 6 mingine.
Ah, mwanamke akijifungua kwenye operation unakaa miezi 6.
Yeye kwanza miezi 6. Kwa huko nyuma kuna miezi 6 nishasugua diva.
12 hiyo, a year. Damn.
Huwezi amini nikachepuka.
Ukachepuka.
Yani nikachepuka. Sasa ule mchepuko nilipochepuka naona kule sasa ule moto ulienda kule ulikuwa moto kidogo sio wa kawaida.
Mm.
Kwa akaanza kung'ang'ana sasa.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo ikawa ni vita na nini.
Ah, mchepuko ukakung'ang'ania.
Baadaye wife yes, kwa sababu mimi sikuachi. Sikuachi. Kwa hiyo mimi baada hapo niko na hii siwezi kuwa na wewe kwa sababu huu binti nimetoka naye kuanzia huku struggle hii na hii na hii basi. Kwa hiyo ile issue ikamfikia wife.
Kwa hiyo ni kwamba uliamua kumwacha wa mwingine kwa sababu ya historia na ulipotoka mkeo, sio mapenzi.
Yes, yeah. Mapenzi yapo kwa sababu historia ndio kuvumiliana, lazima umpende.
Mm.
Kwa sababu mimi mbona huyu.
Mm. Unaweza kumvumilia mtu nini historia, lakini love is a bit different.
Yeah, upendo ulikuwepo sana.
Kwa kwako ulikuwepo upendo, na kwa mchepuko tamaa.
Upendo ulikuwepo sana. Tamaa. Na hii si shauri ya watu wote wafanye hivyo kitu kwa kweli.
Mm.
Ila ni kwa sababu miezi 6 jamani, hivi diva sema tu kweli. Mshakimu kaa mwezi tu mmoja, mimi nikaa miezi 6.
Kweli?
Yeah, ni serious.
Is it really hard?
Ni ngumu sana. Mimi wiki 2 tu naanza kuona maluelue.
Mm.
Na kama kuna kawa zinapita katikati pale nilikuwa sielewi.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nikaa miezi 6, kwa miezi 6 nyingine daktari akaniambia bwana tukakaa miezi 6 mingine mpaka hichi kidonda kikae sawa. Na mimi akili yangu najua tumbo si tumechana. Huku ni koto kuko fresh.
Mm.
Kama no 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 no. Ino ni tiba. Yeah, kwa hiyo baada ya kuchepuka vile ndo yule binti akaanza kuleta vurugu pale na nini na nini na nini.
Okay.
Wife nikamwelekea.
Na anajua kama kuna mtoto.
Ya najua Yeah, kwa hiyo mimi baadaye nikamwambia situation ilivyo.
That was wrong then.
Wife akamwambia mimi nakuelewa, nimekusamehe.
Nikasema mama nakuoa.
Alivyokusamea baada ya kuchepuka na mchepuko ndo ukaamua kumuoa.
Alinisamee. Acha tu nikuoe kwa sababu yani kama hii tukio umenisamee. Acha tu.
Kwa hiyo ulimuoa kwa sababu uli feel guilty.
Giti kwa Kiswahili maana yake nini mamangu?
I don't know how to put that in Swahili.
Huruma kama nini?
Si ndio, Onesmo? Feeling guilty.
Ya, kwa sababu ni vibaya kujutia.
Okay.
Nijutia sana. Nijutia kwa sababu nimetoka naye huko kuanzia safari huko, alafu kitu cha tamaa cha dakika 5.
Kwa mwanangu dakika 5.
Yani kitu so dakika 5.
Lavidavi.